Wewe. Unafanya nini kwa mahindi zangu? Simama, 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 simama. Unafanya nini kwa mahindi zangu? Unafanya nini kwa mahindi zangu?
Kwa mahindi zako?
Eh.
Mimi hakuna kitu nilikuwa nafanya.
Elezea. Elezea.
Mimi siwezi iba mahindi zako nipeleke mama wa soko anipatie pesa nikule mandazi, siwezi.
Oh, ndio najiulizanga mahindi zangu zinaendanga wapi? Wewe ndio unaibangu unapelekea mama ya soko unapata pesa ya kununua mandazi. Si ndio?
Hapana, mimi siwezi iba mahindi zako nipeleke mama wa soko, siwezi.
Na unafanya nini kwa mahindi basi kama si wewe?
Mimi nilikuwa napita pale kwa kanjia. Venye nikaona mahindi zimekauka nikasema, "Oh yeah, aki huyu anajua mahindi zake zimekauka. Acha niende niangalie, alafu nikuje nikuambie." Sasa nilikuwa naangalia alafu nikuje nikuelezee.
Unanielezea tunajuana? Eh, unanielezea tunajuana?
Hatujuani.
Na nini? Toka huku. Na wewe ni kiwete, hata kukimbia unakimbia kama fisi.
Many unbearable hours later.
Ah, Morio.
Aye, aye.
Kai, kai, kai. Hizo zote ni masoda?
Ndio.
Umetoa wapi?
Sasa wacha nikushow.
Eh?
Si mimi nimetoka hivi na kiada.
Ehe.
Nikapa hivi nikapata kuna mtu fulani alikuwa na bash.
Eh.
Ndio.
Eh.
Sasa mimi nikajua hii ni form Mimi si nikaingia.
Imejipa. Eh.
Nikuingia nikauliza, "Ah, rada ya keki ni gani?" Mimi nikatoka kangu mimi nisonge.
Eh.
Mama fulani mnaona akaleta kierere akaniambia ati, "Ah, lazima kwanza uimbe." Kamuuliza mtu anafanya nini? Akaniambia ati, wakisema birthday ni ya nani? Nasema, "Ah, le, le, le."
Eh.
Sasa mimi nikasimama hapo nika le, le, le.
Eh.
Alafu akamwambia nikatie keki, ananiambia hapana, ati mpaka mtoi kwanza katiwe keki. Mtoi pia anaambiwa apulize kando pia kuna ufala, anafanya. Unacheki?
Eh.
Sasa mimi nikatoa hizi nikakaguma bare nikakambia ka concentrate.
Eh.
Sasa si wamama wakakasirika wakanitoa.
Eh.
Kunitoa sasa si mimi nikatoka nje nikapatana na nini? Crate ya soda.
Eh.
Ai. Nimepita nao mbaya. Eh, hawa lazima itabidi sasa wakule tu keki na maji.
Yaani umeiba soda za watoi?
Ai, kwani mimi najali mzee?
Na sherehe ulikuwa umeenda sherehe ya watoi?
Nini kwani mimi si mtoi?
Sasa nipee kamoja.
Hiyo nikupe moja nini?
Nipee kamoja.
Ni kwa hustle mzee.
Tomorrow.
Eh, wewe huku natafuta nini? Place naweza pata ngwai. Unaona kenye nilikuwa nako kamebaki kapienga bana naka hata kavutika kameshaisha.
Okay.
Bangi, bangi. Weed. Ah, mkubwa.
You be mumu.
Hapa na umeninasa. Hapa kusema ukweli. Hii ndio inaitangwa nasa. Hapa umenishika. Eh, hapa ni red handed. Hapa nayo. Hapa umenishika. Umesema tuende police station haiko mbali. Nishikie hivi. Hapo. Uko salama lakini naona ni kutulia tu. Hapo nao umenikuta. Hiyo ni ile unasikia umeshika moja mzuri. Hapo na leo hapo umenishika. Ile ndio unasikianga red handed. Hapo nao mmeniwahi lakini mko salama. Eh, mahali tunaenda police station haiko mbali. Eh, hapo nao mmeniwahi. Mama yangu.
Tomorrow for sure.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Zote zinafanya. Eh, huko wewe ni wa maajabu. Mtu tu anakuja na kuzawadi tu kwa simu hivyo.
Hiyo nini umeshika? Wekelea hapa.
Ewe.
Oh, kwa hivyo mnafanya biashara na yeye, si ndio?
Nani? Nani? Mimi hakuna mtu anafanya biashara na yeye.
Eh, hivi umetoa wapi?
Ni jamaa amekuja hapa kaingia.
Oh, sijui amekupatia juu mlikuwa na yeye, si ndio?
Ah, tuko na yeye afande.
Hamkuwa na yeye?
Mimi nilikuwa naenda shughuli zangu, ni jamaa katoka mbio hivi akanipatilia simu.
Oh, sasa hiyo story twende unielezee huko mbele.
Ona afande, haki
Twende usemee mbele. Pita hii, twende na.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
The following day.
Ebe si kuongea vibaya lakini na ule uncle wako anakuwa sura mbaya.
Mgani? Ule mwenye mnafanana?
The next day.
Kidogo kidogo nikaona kapara, kakofia kakali. Nikasema kupima, wacha nipime juu kupima si ni sari.
Eh.
Kwenda nayo ndio pesa. Nikasema wacha nipime.
Eh.
Sasa nikapima nikaona kako fiti.
Eh.
Nikasema juu sasa kako fiti, hebu wacha nijaribu kukapima kama kanaweza tosha kwa hii bag yangu.
Eh.
Si nikapima nikaona kako sawa.
Eh.
Na nikasema, "Ah, wacha nipime, tembea nako kama ni kazito ama kako aje." Umeshaona?
Eh.
Sasa kidogo kidogo kwenda kutoka hivi, mama fulani mnaona ameshaanza kuita kulia hapo, "Mwizi, mwizi, mwizi."
Eh, hiyo ni wizi hiyo.
Watu wakajaa. Una Watu wakajaa hapo hivyo, watu wakanijalia.
Ni wizi.
Sasa nikaanza kuexplain hadi venye nilikuwa napima nini nini. Eh, wamenivaa.
Eh. Lakini hawajakuumiza.
Hawajaniumiza, lakini kuna mjaka fulani amenipiga ngoto mbili hapa mzito mzito.
Eh.
Eh, manze si friendly.
Eh.
Wacha niingie hivi kwa keja nitulie.
Eh.
Wewe tutabonga.
Eh, na tu unajua hiyo ni wizi.
Kuna wizi gani?
Wewe ni mwizi.
Wewe kwenda huko hata wewe ni huyo mjaka.
The next day.
Nikakufungua.
Eh? Haya, on one, two, action.
Kisigino. Adira. Maplo.
The next day.
Ai, Morio.
Aye aye.
Eh, kwani nini?
Ni madem mzee. Sasa mimi nimeita dem, nikamwambia niaje?
Eh.
Tukame hivi kejani, tufanye mawantu.
Eh.
Unacheki?
Eh.
Na wewe si unajua mimi sinanga keja.
Eh, si wewe unaobaga keja.
Bas, sasa nilikuwa nimeomba Yogzo keja. Umeshaona?
Eh.
Kumbe hata keja kwangi ya Yogzo.
Eh.
Anashingi na bro yake ule wa taekwondo, unamjua?
Aye.
Ule wa huwa.
Eh, namjua, eh.
Sasa dem akafika kejani, nikamwambia niaje? Before tuanze mawantu, wacha nifike hapo kwa shop nichukue vitu za kudi.
Eh.
Keroma ya kudishi, umeshaona?
Eh.
Si nikaenda nilikuwa nimeendea maindo.
Eh.
Umeshaona?
Eh.
Sasa mimi kwendea maindo mikurudi, napata dem amepika mayai nane.
Eh.
Na ni za huyo jamaa wa taekwondo mzee.
We.
Sasa mimi kidogo kidogo nikimuuliza dem ni nini ni nini, nikasikia unajua bro Yogzo anakuwa na base.
Eh. Eh.
Nikasikia ameongea hapo nje. Na yule anapika mayai kwa hii ploti, hata ingekuwa ni ungegoja.
Eh, hapo siwezi goja.
Mimi nimevuka kwa dirisha mzee.
Eh.
Mimi siwezi ngoja hapo. Wewe unangoja mzee wa taekwondo.
Eh, hapo siwezi.
Utazana na mahua hua hua hapa kati.
Ah, Hiyo siwezi.
Wewe mzee, hata mimi ninge ingie.
The next morning.
Jesus! Jesus.
Eh, poa sana.
Ah, wewe ni wa huku?
Ah, mimi si wa huku. Kuna jamaa nilikuwa nataka nione hapa, alafu nirudi mtaa. Mimi si wa huku.
Hiyo jua mzee.
Eh, jua nayo ni kali. Ah, jua nayo ni kali.
Alafu kumekauka hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Eh,
Pesa iko. Kwani hujasikia kuhusu paka kumi?
Paka kumi.
Paka kumi.
Sasa hiyo ndo.
Paka kumi ni crash game. Umeshaona? Na ni crash game yenye iko na biggest payouts in Kenya saa hii. Umeshaona? Na ni kitu rahisi, si ndio hii? Hata nilikuwa nakuja nacheza nikicelebrate nikisema, "Yes, huku niona." Si ndio hii? Acha uone, unaona? So ndio hii hata nilikuwa nimefungua hapa. Unaona kama hii sikuwa nimecheza. Unaona? Hapa, unaona unawekelea na unaweza cheza na as low as 10 shillings. Umeshaona una deposit, unaweka na unacheza game yako safi. Una win. Kama sasa hii unaona nikiwa pale, nimewin, unaona hii. Unaona hii ya 1000. Hii ya 1000 imeingia hapa. Account yangu ilikuwa na 400. Sasa hii tunaona iko na ngapi? 14. Hii nimekula pale, nilikuwa nimewekelea na so ikaenda mpaka 10.
Hebu nione mzee.
Si ndio hiyo sasa? Na naona uko na kakuku hadi wewe.
Yeah, bana, kimtu kujipini, eh.
Ni yako? Ni yako hiyo. Ulikuwa unapeleka wapi?
Nilikuwa naipeleka hosi.
Hospitali.
Eh, isikii fiti.
Oh.
Ulisikia wapi? Ifanye aje?
Eh.
Siwache nichukue simu yangu hapa.
Uko na simu yako?
Eh,
Tuingie tuicheze mpaka 10 eh. Wacha kusema nikushikia haka.
Eh, siwache nikuje.
Sawa, eh. Wewe alafu simu yangu
Hii imeenda.
Sasa nimewekea kuku hata haina haja. Changamka basi niko nje. Mpaka 10 mzee, utengeneze pesa.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
You be mumu.
Siwezi kuachilia.
Wewe kuja hapa wewe. Kuja. Wewe ndio unaiba kuku zangu. Mimi nahesabu kuku zangu zinakuwa 17. Nahesabu pale ni 16. Wewe ndio Nini yako hii?
Hapana.
Umetoa wapi hiyo kuku?
Hii kuku ona kulikuwa na jamaa alikuwa amesimama.
Jamaa mgani hapa si ni kwangu? Hapa ni kwa jamaa ama ni kwangu hapa?
Ni kwako lakini ona kuna jamaa alikuwa amesimama hapa. Nikakuja tumepatana naye kutoka hivi. Unaona? Sasa mimi nikamwambia, nikamuuliza unajua kuhusu paka 10? Nikamwambia ni crash game. Ndio iko na biggest payout in Kenya saa hii. Nikamwonyesha venye hadi venye inachezwa. Sasa akaingia hapa akachukua simu yangu akaingia hapa akaniambia anachukua simu yake hata ndio nilikuwa
Simu yake na hii kuku ni yangu. Wewe achilia hii kuku. Achilia hii kuku. Kuku zangu ndio unapelekea paka 10 mkakula nazo huko.
Yesu!
Wewe unalisha paka 10 huku kuku zangu zinapotea unapelekea paka Ona, kwenda huko nyenye nione nini?
Nataka muniombee.
Nani ameshaga paka 10 huku hizo paka zote mnapeleka wapi huko? Wewe ukwenda kabisa toka hapa nisikuone.
Sasa ameenda simu yangu.
Nani?
Huyu jamaa ameingia hapo.
Wapi? Hapa ni kwangu na hii si plot, hii ni private premises. Hapa ni kwangu hapa. Hebu kwenda huko ukatafutie hizo paka zako chakula. Nyie paka 10 na kuku zako. We, utaisha paka na kuku zangu wewe. Shidwe.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
The next morning.
Tumejaza amali, wesanoka tunakuja kukuzaa mali, wesanoka tunakuja kukuzaa mali, wesanoka tunakuja kuku yo hatari.
Mama hapa nikague maji. Kiko ni kenyewe, si ndio?
Kenyewe.
Nilijua tu huyo dem hawezi kosa.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kuanika mahali safi. Ni nini? Rada.
The next morning.
Ah, Morio.
Aye.
Bwana uko na furaha hivyo?
Sasa sikii, kuna mori yangu aliniomba simu apige demu yake. Juu yake ilikuwa na credo. Unaona? Sasa akampigia akapata kia mteja. Sinapa nikabaki nayo kwa simu yangu. Kesi hiyo demu ako wapi saa hii?
Ai.
Ninasema ngaa kama mwanaume usiombe ombe simu kupigia demu yako. Unaona? Unakosaje airtime na kuna paybill ya 970970. Unaingia tu pale kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number unaweka 970970. Account number unaweka namba ya simu yenye unataka kubuyia airtime. Alafu unaweka pin. Credo inakuja unapigia mtu wako, mnaongea mambo yenu ya siri bila mtu kujua. Sasa ona saa hii. Acha niingie hapo kwa keja nifanye mawantu.
Ni mawantu.
Ilikulwa. Walikula.
The next morning.
What are you saying? What are you saying?
Wetin be this? Wetin be this?